Wakati jina lake Maxi Mpia Nzengeli mgongoni namba 7 lilipotangazwa kuwa yeye ndiye man of the match, mchezaji bora wa mechi, hakuna aliyeshangaa bila shaka. Badala yake kulikuwa na makofi na shangwe kwa ajili yake. Hiyo ni kutokana na kile alichokionyesha mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mchezaji wa Yanga ambaye leo hii mchango wake ulikuwa kwa kiasi kikubwa na kuiwezesha klabu yake ya Yanga kushinda kwa mabao 4-0 dhidi ya Pamba Jiji, mechi ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, wao Yanga wakiwa wenyeji. Ni kwa nini Maxi Mpia Nzengeli hakumshangaza yoyote pindi jina lake lilipotangazwa kama ni man of the match, ndio mchezaji bora wa mechi? Ni kwa sababu ya kile alichokionyesha uwanjani. Leo hii mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga, mpango kazi wake katika mechi ulikuwa ni mpangilio wa baada ya golikipa Djigui Diarra, akawa na walinzi wanne, akawa na viungo wanne, akawa na washambuliaji wawili. Katika hawa viungo wanne ndipo unamkuta Maxi Mpia Nzengeli kwenye makaratasi akionekana anatokea kulia mwa uwanja, kushoto kwenye makaratasi akionekana Stephane Aziz Ki, katikati yao double pivot wakiwa ni nani na nani, akiwa Salum Bakari Shwaboy pamoja na Duke Abuya, huku washambuliaji wawili wakiwa ni Jabaleke pamoja na Clement Mzize Walid. Sasa Maxi Mpia Nzengeli katika jukumu la leo hii kama winga katika mfumo wa 4-4-2, ilitarajiwa mara zote wanaposhambulia yeye anakuwa miongoni mwa vinara katika kushambulia, akiongeza idadi ya wachezaji wa Yanga katika kushambulia, akiwa ni supportive striker tunasema. Lakini wanapozuia yeye alikuwa anatarajiwa hususan kwenye eneo lake la upande wa kulia kudrop, kushuka chini kwenda kusaidiana na beki wake wa leo hii upande wa kulia ambaye hakuwa mwingine ni nahodha msaidizi Dickson Job. Lakini nini kilichotokea? Maxi Mpia Nzengeli katika mechi nzima wakati mwingine alikuwa haonekani kama yeye namba yake ni ipi. Alikuwa eneo la kati akiungana na kina Duke Abuya, Shwaboy, Salum Abubakar katika kuhakikisha eneo lao la kiungo linakuwa imara na kuwafunika viungo wa Pamba Jiji akina Paul de Bruyne, akina Salum Kipemba na wenzake. Yes, lakini wakati huo huo alikuwa akirudi nyuma kuungana na beki wake kama nilivyotoka kueleza awali Dickson Job kuhakikisha wanakuwa salama kila mara walipokuwa wakishambuliwa kwa kushtukiza. Ikumbukwe leo hii katika mechi hiyo Yanga dhidi ya Pamba Jiji, Yanga walimiliki zaidi mpira. Katika kipindi cha kwanza walimiliki asilimia 63 kwa 37, lakini kipindi cha pili mpaka kufikia dakika ya 75 Yanga walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 73 kwa 27 za Pamba Jiji. Kwa lugha nyingine ni Yanga ndio walikuwa ni dominant team, ndio timu ilikuwa kitawala, timu ya kwanza, huku Pamba wakitumia muda mwingi kubaki nyuma, mabeki wao kina Christopher Ruchum, kina Kenneth Kunambi, akina Samson Madeleke wakimeza mashambulizi ili washambulie kwa kushtukiza. Sasa katika mashambulizi yao ya kushtukiza, miongoni mwa waliokuwa wakishiriki kuyazima ni pamoja naye Maxi Mpia Nzengeli. Yote 9 10 ni juu ya mabao manne yaliyofungwa na Yanga katika ushindi huu mnono uliowafanya wapate ushindi wa 4 katika mechi 4, ikiwa ni performance, kiwango cha ufanisi cha asilimia 100, kwa sababu wamevuna pointi zote 12 katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2024-25, huku idadi ya mabao manne ikifanya Yanga sasa itimize mabao 8 ikiwa haijaruhusu bao lolote. Kwa nini hapa pamempa sana credit, pamempa sana nafasi ya kuwa mchezaji bora katika mechi hii? Ni kwamba Maxi Mpia Nzengeli kwa namna moja ama nyingine amehusika katika mabao haya yote kwa asilimia 100. Ni kwa nini? Ni kama ifuatavyo. Mosi, katika bao la kwanza ambalo hili lilifungwa dakika ya 5 na Ibra Baka, beki wakati wa timu hii ya wananchi, ni kwamba lenyewe lilitokana na assist, pasi saidizi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Ilikuwa vipi? Tunakumbuka vizuri. Katika dakika hii ya 5 mchezaji Alan Mukea wa Pamba Jiji aliunawa mpira katika harakati za kuzuia shambulizi la Yanga kutokea upande wa kulia. Faulo ikapigwa na Maxi Mpia Nzengeli. Kilichotokea, alipiga faulo ambayo tunaweza kusema ni kama cross fulani hivi, lakini cross ambayo ni pinpoint cross tunasema. Yaani ni cross iliyotumwa kwa usahihi kwa aliyepigiwa ili aweze kuitumia. Ilifika kwa usahihi kwenye kichwa cha Ibra Baka ambaye naye aliruka kuwazidi walinzi wa Pamba Jiji na kukwamisha mpira wavuni uliomshinda golikipa Yona Amos wa Pamba Jiji. Kwa hiyo unaweza ukaona bao la kwanza yeye aliplay role ya kuwa Assist provider, mtoaji wa pasi saidizi ya bao katika bao la kwanza. Bao la pili lilifungwa dakika ya 45, tunakumbuka vizuri. Hili lilifungwa kwa penalti na Stefan Aziz Ki. Nalo lilipatikana vipi? Lilitokana na pasi nzuri ya Maxi Mpia Nzengeli kwenda kwa Jean Baleke aliyeingia kwenye 18 akafanyiwa madhambi na ndipo penalti ikatokea. Kwa hiyo unaweza ukaona ni pasi yake kwenda kwa Baleke, pasi nzuri, pasi iliyompa uhuru na nafasi sahihi Baleke kuingia kwenye eneo la 18 la Pamba Jiji, na alipofanyiwa madhambi ikazaa penati ambayo mwisho wa siku iliwekwa wavuni na Stefan Aziz Ki. Kwa sababu hiyo huwezi ukaondoa jina la Maxi Mpia Nzengeli kwenye kushiriki moja kwa moja kwenye uzalishaji wa penati hii ambayo iliwekwa wavuni na Stefan Aziz Ki. Lakini katika bao la tatu aliyelifunga katika dakika 54, mfungaji wa bao hili la tatu alikuwa ni yeye Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo ushiriki wake kwenye bao la tatu hauna shaka hata kidogo, kwa sababu ni yeye ndiye aliyefunga bao hili na haikuwa rahisi. Alitumia maarifa ya kutosha. Tunakumbuka vizuri wale ambao walifuatilia matangazo mubashara ya Azam Media kwenye mechi hii. Max alipokea mpira akampiga chenga mtu, akaja mwingine akamdanganya, halafu akadanganya mabeki zaidi ya mmoja wa Pamba Jiji kwa kuamini kwamba atatoa pasi kuelekea upande wa kushoto au kutoa pasi kwa mtu mwingine kisha akimbilie eneo la ndani ya 18 asubiri pasi na yeye afunge au atoe pasi ambayo wenzake waitumie. Nini alichofanya? Aliodanganya, akapiga shuti moja kwa moja ambalo lilimbabatiza Samson Madeleke mgongoni namba 15 na kumchanganya golikipa Yona Amos na kujia wavuni. Bao la nne. Bao la nne kwa mara nyingine tena alihusika Maxi Mpia Nzengeli. Hili lilikuwa katika dakika 85, lilifungwa na Kennedy Musonda. Ilikuwa vipi? Tunakumbuka vizuri. Katika tukio hili Maxi Mpia Nzengeli alikuwa upande wa kulia mwa uwanja katika eneo la kushambulia la Yanga. Kwa lugha nyingine, kwenye nafasi yake kama winga wa kulia. Alichofanya, akapiga cross ambayo ilionekana kana kwamba inaenda kupitiliza na kutoka. Lakini kumbe alikuwa bila shaka ana mawasiliano yake anafanya na mchezaji mwenzake katika upande mkabala wa kushoto, na maanisha alikokuwa ni Peodo Pacome Zouzoua. Yeye akauchangamkia huo mpira, haukutoka. Alipoupata ndipo akatoa assist, pass saidizi ya bao kwa Kennedy Musonda ambaye hakufanya ajizi, akaweka mpira wavuni. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa alifanya kitu tunaita pre-assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao. Kwa hivyo unaweza ukaona mabao yote manne Maxi Mpia Nzengeli amehusika. Ni mwanzo mzuri katika msimu, amekuwa akionyesha kiwango bora na haikushangaza pale alipoinua jezi yake na kuonyesha hayo maandishi unayoyaona, The Osborne. Amekuwa akifanya hivyo. Alifunga pia katika mechi dhidi ya Kagera Sugar, lakini assist ndo kama tunavyoona, akikumbushia kiwango bora alichokionyesha msimu uliopita wakati alipowezesha Yanga kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa pointi ambazo ni rekodi, pointi 80 kati ya 90, ikiwa ni performance ya asilimia 89. Maxi Mpia Nzengeli alionyesha kiwango bora msimu wa 23-24 akiwa amepiga mashuti 40 na kati ya hayo 40, 17 amelenga lango, akawa amefunga mabao 11 akitoa pasi saidizi za mabao 2 akichangia mabao 13 kati ya mabao 71 aliyofunga Yanga katika msimu huo wa 2023-24 na kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kiwango kile kile alichomaliza nacho, kiwango bora kabisa ambacho kiliwezesha pia Yanga kufanya vizuri michuano mingine ikiwamo kutoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ikiwamo kufika robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika wakatolewa kwa penalti na Mamelodi Sundowns, lakini pia mwanzo wa msimu huu kutoa ngao ya jamii kwa kuwafunga watani zao wa jadi Simba katika nusu finali, bao ambalo lilifungwa na yeye Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia akahusika wakati Yanga ikishinda 4-1 dhidi ya Azam na kutoa ngao ya jamii. Ni mwendelezo wa kiwango bora kwa mchezaji huyu ambaye uwanjani huonekana nidhamu kubwa, lakini ni katili kwa wapinzani kwa sababu anapopata fursa kama ilivyotokea leo hii anawafunga ama anatengeneza pasi saidizi ya bao. Wote match leo hii kwa Maxi Mpia Nzengeli. Alistahili haswa man of the match. Je, ataendeleza kiwango hiki katika mechi nyingine zinazokuja za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ajili ya Yanga? Vipi kwenye michuano mingine kama Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo wao wamepenya hatua ya makundi? Je, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, michuano ya kombe la Mapinduzi na michuano mingine? Yote ni swala la kusubiri, lakini kwenye mechi ya leo hii Maxi Mpia Nzengeli aling'ara sana, alistahili kuwa man of the match.
Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.